Kirusi. Namshukuru Loba ndugu zangu, maana ametuwezesha tena kwa siku ya leo. Tumekusanyika, ni furaha wapendwa, sehemu mbalimbali. Ni vema, ni furaha sana kwa sababu kitu ambacho kimetuma kwamba tuwe hapa ndicho kitu ambacho tutaongelea kwa siku ya leo. Tema ya siku ya leo tutaongelea tumaini. Tumaini ndio tema ya siku ya leo. Itahusu tumaini. Kwa nini tumaini? Maana wapendwa, bila tumaini msingelikuwepo hapa mlipo leo. Bila tumaini hakuna hata mmoja ambaye angekuwepo hapo kwa siku ya leo. Baadhi yenu huenda wangelikuwa katika muda huu katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Labda wengine wangelikuwa sehemu zingine, aidha mahali pengine. Na wengine wamejitahidi, wametoa pesa ili angalau kununua bando wapate kujiunga Zoom. Wende hizo pesa mngetumia kwa mambo mengine, mngenunua chakula. Muda wenu kuna mara huenda mngekuwa sehemu zingine kwa wakati huu ambao tunaongea, lakini ikiwa tuko hapa kwa siku ya leo ni kwa sababu kuna tumaini, na bila tumaini hakuna awezaye kufanya hayo yote, ndugu zangu. Na ndio maana leo tutagusia kuhusiana na tumaini ni kitu gani. Mtaenda kuelewa kiundani siri iliyo nyuma ya tumaini, tofauti na gisi watu wanavyoeleza, aidha watu wanavyoelewa kuhusiana na tumaini. Ndio maana tutaingia kwanza kama kawaida ndani ya Biblia Kala Tambale, kitabu cha ukweli ambacho hakuna mkanganyiko, hakuna kosa lolote, ndugu zangu. Tutaenda katika kitabu cha Mienge ambacho ni kitabu cha Zaburi sura yake ya 40 kuanza mstari wa kwanza. Inasema namna gani? Inasema, kwa kiongozi wa waimbaji ya Tondo. Tondo ni nani? Tondo ni yule wanayeita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Daudi. Alafu inasema Zaburi. Niliweka tumaini langu katika neno la Luba na lilisikia kilio chako. Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba tumaini ni kitu ambacho hakitoki moja kwa moja kwa mtu. Hapana. Taniuya razi, maana kuna wapendwa wengine ambao wanaingia na waingiza moja kwa moja. Kwa hiyo tumaini si kitu ambacho kinatoka kwetu moja kwa moja, hapana. Ndio maana tunatakiwa kupata kuelewa na kujua vema asili ya tumaini na utofauti kati ya tumaini na imani. Maana watu walio wengi huwa wanachanganya sana tumaini na imani, ingawa vyote vinaendana pamoja, lakini kuna utofauti wake ndogo ambao upo pale. Hapa tumesoma katika Zaburi ya 40. Hapa ni Tondo anayezungumza hapa, ndugu zangu. Alikuwa mfalme aliyeanzishwa, mkuu aliyewekwa wakfu. Alipambana pambano dhidi ya maadui zake kulingana na ukweli. Nami najua wakati huu ambapo tunaongea hapa, walio wengi kati yetu ndugu zangu tunapambana katika maisha yetu ya kila siku. Kuna vikwazo, kuna matatizo, kuna majaribu, kuna haya na haya na yale. Lakini pambano ambalo Tondo alilopambana yeye kwa wakati wake sio pambano ambalo sisi tunapambana kwa wakati huu. Maana pambano la Tondo ilikuwa ni tofauti zaidi sana na yale ambayo sisi tunapitia kwa siku za leo. Huo ndio tofauti kati ya Tondo nasi kwa wakati huu. Lakini wakati Tondo alipokuwa akipambana, ndugu zangu, pamoja na yote ambayo yalikuwa yakimzunguka, pamoja na yote ambayo maadui walikuwa wakizirisha dhidi yake, bado kulikuwa kitu kimoja ambacho kilimweka katika neno la Luba, na jambo hilo lililomfanya kwamba Tondo asimame imara ni tumaini. Hilo ndio jambo ambalo lilimweka imara katika neno la Luba. Ndio maana nikasema kuna watu walio wengi ambao wanachanganya tumaini na miemko.
Kwa sababu kuna tumaini na miemko. Watu wanafikiri kwamba wako katika tumaini, lakini miemko ambao wanazirisha. Wanashindwa kuelewa tumaini ni nini na uongo ni kitu gani. Walio wengi wanashindwa kufanya utofauti huo. Lakini katika kitabu cha Temsea ambaye wataita Ayubu ndani ya Bibèl Kalata Mbale anaitwa Temsea, sura yake ya 4 na mstari wa 2, mstari wa pili, mstari wa 2, hicho ni Kiswahili cha namna gani? Mstari wa 2 hadi 4. Temsea ambaye ni Ayubu sura yake ya 4 mstari wa 2 hadi 4. Hapa ni mmoja kati ya marafiki wa Temsea ambaye anazungumza hapa. Huyu rafiki yake aliitwa Mukota Gold. Mukota Gold atazungumza. Ndio maana tutaenda kuangalia katika maandiko mbalimbali, katika mafundisho mbalimbali ya mapatriaki wetu, jinsi walivyoelezea, walivyoona, walivyoongea kuhusiana na tumaini, namna gani walipenya wakatuelezea ni nini hasa tumaini. Kwa hiyo ndugu zangu, mafundisho ya leo huenda yakawa magumu kwa wengine, lakini muwe makini kwa sababu ni moja kati ya mafundisho ambayo yataenda kuwafungua walio wengi. Na najua kama niko hapa mbele zenu kwa siku ya leo, kulikuwa pambano za kutosha zaidi sana ambayo nimeshuhudia mimi mwenyewe katika kuleta haya mafundisho ya siku ya leo, maana ni tumaini ambalo linaingia. Kwa hiyo mapambano yalikuwepo, lakini neno limeruhusu na limesaidia kwamba nisimame hapa ili kwamba nitoe hili neno, ili ndugu zangu ambao tayari wamepoteza tumaini wapate kurejesha tumaini. Na hilo tumaini, ndugu zangu, mtalijua linatoka wapi na namna gani kulirejesha vizuri kulingana na ukweli. Sasa Temsea yeye tunajua kwamba alikuwa na matatizo mengi. Ni mtu ambaye alitembea kulingana na ukweli katika muda kabisa wa kutosha zaidi sana, lakini katika maisha yake kuna mlango ambao aliufungua bila yeye kujua ni mlango gani ambao alikuwa ameufungua, na hivyo akaingia katika matatizo makubwa, kwa sababu ni shetani mlima bobe, roho mbaya aliyemgusa, ndiye aliyemjaribu, ndiye aliyemvamia. Lakini ingawa alikuwa katika matatizo hayo, kwake yeye alibaki kuwa imara kwa mujibu wake, na hakuona kosa lolote ambalo alikuwa nalo, lakini nyuma alikuwa na mlango ambao ameufungua bila kuwa na ufahamu kwamba amefungua mlango. Sasa marafiki zake watakuja ambao walikuwa wanne, na mmoja kati yao ambaye ataitwa Mukota Gold, yeye ataongea, ataingia zaidi sana, kupenya zaidi sana, ili twende kujua ni nini tumaini. Ndugu zangu, kutumaini katika kitu fulani maana yake ni kitu gani? Maana kuna aina mbalimbali za tumaini. Unaweza kuwa na tumaini ya kupata kazi, unaweza kuwa na tumaini ya kuongezwa mshahara. Ni tumaini zote, lakini tumaini tunayoongelea hapa sio hiyo, hapana. Ni tumaini nyingine ambayo iko tofauti kwa siku ya leo. Ndio maana kitabu cha Temsea sura yake ya 4 mstari wa 2 hadi 4, rafiki yake mmoja kati ya marafiki anaanza kuongea Mukota Gold kwamba tazama, anamwambia Temsea, tazama, mara nyingi umeanzisha kumrazi wengine katika mafundisho, umetia nguvu mikono iliyolegea, maneno yako yamewainua wale waliokuwa wakilegea, umeyaimarisha magoti yaliyo dhaifu. Kwa hiyo ndugu zangu, Temsea tangu utoto wake, kama jinsi nilivyosema, alitembea kulingana na neno la Luba. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mwema, alitembea katika imani na tumaini katika Luba. Lakini shetani mlima bobero mbaya alipoona hivyo, alipoona uaminifu, unyofu wa Temsea ambaye wataita Ayubu, akaona nao ni vema nimtoe katika mstari, hata nimtoe katika hilo tumaini, hata nimtoe katika ukweli ambao yeye anapatikana. Ndipo akampiga Temsea, na nyote mnajua matatizo aliyoyapata. Sasa katika shida yake Temsea, katika matatizo aliyoingia ndani yake Temsea, Temsea alipoteza tumaini. Ndugu zangu, tumaini alilokuwa nalo kwa neno la Loba, Temsea alipoteza, akajitenga mbali na tumaini, Na ndio maana marafiki zake wakaja, ambao wameanzishwa, ambao waliona hilo jambo wakalipenya vizuri wao, maana walikuwa hawajapoteza tumaini wao, lakini waliona ndugu yao, rafiki yao, kipenzi, sema no, ndugu yetu amepoteza tumaini, hata twende ili kufanya nini? Kufufua lile tumaini ambalo limekuwa tayari limesha kufa kabisa ndani ya Timotheo. Ndio maana nikasema kwamba wakati huu ambapo sisi tupo, kuna baadhi ambao wanapokuwa katika shida, katika majaribu, iwe kazini, iwe katika familia, watu wanapoteza tumaini moja kwa moja kwa sababu ya matatizo ambayo yanawaingia katika maisha yao. Hawana tena tumaini, wanashindwa ni nini cha kufikiria, wanashindwa ni nini cha kufanya. Marafiki wa Timotheo walikuja kumtazama Timotheo, walikaa usiku na mchana pamoja naye, na kabla ya kufanya mazungumzo walifanya siku 7 usiku na mchana bila kuongea kitu chochote wakiwa mbele yake. Marafiki wa kweli. Lakini lengo lao lilikuwa tu moja. Lengo lilikuwa ili kufufua lile tumaini la Timotheo ambalo lilikuwa tayari limeshafariki, ambalo lilikuwa tayari limeshatoweka. Ndio maana atazungumza kuhusiana na tumaini akisema, tazama, mara nyingi Timotheo umeanzisha wengine katika mafundisho, umeitia nguvu mikono iliyolegea. Ndivyo anavyoanza kumwambia, kwa sababu Timotheo aliyekuwa mtu aliyenyenyekea katika neno, ndugu zangu, alikuwa mtu mzuri, alikuwa kweli kweli mtu mzuri. Na watu walipokuwa katika matatizo, Timotheo alienda moja kwa moja kuwaweka nguvu, aweza kuwasaidia. Timotheo alifanya jambo kama hilo, alifanya mambo mengi zaidi sana. Hata wewe kaka, hata wewe dada uliye hapo, inapotokea kwamba kuna rafiki yako aliye katika matatizo, aliye katika shida, aliye katika changamoto, kuna mara unaenda kumtazama, unaenda kumjulia hali, unampa mashauri, unamfariji, unamtia moyo. Lakini inapotokea kwamba ni wewe sasa ambaye umeguswa, ni wewe ndio umeingia katika matatizo, ni wewe ndio umeingia katika majaribu, unapoteza tumaini. Tumaini inatoweka moja kwa moja. Unaanza kujihisi kwamba wewe ni mpweke, ni wewe mwenyewe tu ndio upo. Mawazo, utaenda wapi, utafanya nini, unaingia. Unasahau kwamba hata wewe mwenyewe wakati ulipokuwa katika mwingine alipokuwa katika matatizo, wewe mwenyewe ulienda kumsaidia, ulienda kumpatia ushauri, ulimpatia kwamba hii uwe na tumaini, usilegee, usife moyo. Wewe mwenyewe ulifanya hivi. Lakini inapokuwa sasa wakati wako, tumaini inakatika kabisa, hauna tena tumaini, tumaini linaondoka. Kwa nini haya yote? Kwa sababu tumaini limeguswa. Tumaini ambalo uko nalo limeguswa. Ni nani amegusa hilo tumaini? Dada Dede Isaac, unaweza kuangalia mic ambayo inasumbua sana, naifunga inafunguka. Yes. Kwa hiyo rafiki yake wa Timotheo, ndugu zangu, ataelewa jambo hilo ndugu zangu. Ndio maana atamwambia kwamba hii Timotheo, hii hali ambayo unapitia, aidha hii hali ambamo unapatikana ndani yake, wewe unaanza kulishitaki neno la Luba, kwa sababu aliwahi kushitaki neno la Luba. Alienda kushitaki Mudima Beko Kisedi kwamba ni yeye ndio sababu, ni yeye ndio amesababisha haya yote yatokee kwake. Maana yeye alijiona kwamba hana matatizo, hana tatizo hata kidogo. Akaenda kushtaki neno la Luba, akaanza kusema oh, ni Mudima Kisedi. Ndio maana akamwambia kabla ya kulahumu neno, kabla ya kulahumu kwamba sijui ni Mudima Beko Kisedi, kabla ya mimi kukupatia ushauri, usisahau ni wapi ulipotoka. Ndivyo alivyomwambia Timotheo. Ndio maana akamwambia, tazama, Mara nyingi umeanzisha wengine katika mafundisho, umeitia nguvu mikono iliyolegea. Maneno yako yamewainua wale waliokuwa wakilegea, umeimarisha magoti yaliyo dhaifu. Mstari wa 3, na sasa ikiwa inakuhusu unazofika. Sasa kwa kuwa umeathirika, una wasiwasi, una wasiwasi. Kwa hiyo watu wengi ndugu zangu wako hivyo kama Temsea katika kipindi hiki ambapo tunaishi. Unapojikuta katika tatizo, unapojikuta katika shida, shida ambazo zinatokana na demon za matukio, bali pia matatizo za shida zinazotokana na asili yetu, za asili yako, moja kwa moja unafungua milango ya kutosha na tumaini linaondoka, na hivyo haujui ni wapi kwenda, ni wapi kwa kuanzia, ili kwamba utokane na hilo tatizo ambalo limekuingia, ili utokane na jaribu ambalo limekusonga. Rafiki wa Temsea ambaye ni Mukota Gold ataendelea kumwambia Temsea katika mstari wa 4 kwamba je, hofu yako ya heshima ambayo inatokana na luba si tegemezo lako? Tumaini lako si uadilifu wako? Alama ya kuuliza. Hapa sasa atafafanua siri ya tumaini, ndugu zangu. Anamwambia Temsea kwamba je, tumaini ulilo nalo, tumaini lako si uadilifu wako? Sasa tutajiuliza, kuna uhusiano gani kati ya tumaini na uadilifu? Uadilifu ni kuwa adili. Uadilifu ni kuwa wima mbele ya neno la Luba. Hauwezi kuwa mwadilifu mbele ya neno la Luba ikiwa hauna tumaini. Hilo halipo. Lazima uwe na tumaini ili usimame uwe mwadilifu mbele ya neno la Luba. Ikiwa hautumaini katika neno la Luba, yani haufai kitu chochote, maana imani lako limeegemea kwenye uongo, kwenye sifuri, kwenye bure. Hivi ndivyo alivyomwelezea Temsea, tumaini lako si uadilifu wako. Mukota Gold anaendelea kusema tena katika sura ya 5 mstari wa 11 kitabu cha Temsea, hivyo neno la Luba huwalinda wanyonge wanaojulikana dhidi ya vitisho vyao. Hivyo neno la Loba huwalinda wanyonge wanaojulikana dhidi ya vitisho vyao. Nasimama kwanza hapa kwenye mkato. Kwa hiyo unapojihisi kuwa katika hatari, kaka, dada, unajihisi kwamba unatishwa, unaona umechoka, umeonewa, unakata tamaa, unaenda kutafuta suluhisho, unaenda kutafuta msaada kwa watu ambao nao pia watafariki, ambao wanapoumia naye anasema hey, Mungu nisaidie, hey, Mungu umeenda wapi? Unapoingia katika matatizo, ndio watu ambao unakimbilia ili wakupatie msaada, ili wakusaidie utoke, uondokane na tatizo ambalo limekusonga. Unaenda kutafuta msaada huo kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu hauna tena tumaini katika neno la Luba. Kwa hiyo ili kwamba upate kuwa na tumaini katika neno la Luba, lazima ujue asili ya tumaini ni nini. Hivyo neno la Loba huwalinda wanyonge wanaojulikana dhidi ya vitisho vyao na kuwaokoa kutoka kwa mkono wa wenye nguvu kulingana na hali inayoonekana. Na tumaini humtegemeza mnyonge anayejulikana. Na tumaini humtegemeza mnyonge anayejulikana. Wanawambia hapa kaka na dada kwamba tumaini linamtegemeza mnyonge anayejulikana. Namna gani tumaini linaweza kumtegemeza mnyonge anayejulikana? Unapokuwa na tumaini katika neno la Luba, unatumaini kwamba utaokolewa, si ndio kaka dada? Unatumaini kwamba siku moja utakapotoka katika hii inayoonekana utaingia katika gizo kuu la vitu. Hilo ni tumaini. Sasa unapojikuta katika magumu, unapojikuta katika shida, unapojikuta katika majaribu, kutokana kwamba unatumaini hilo kwamba siku moja utaokolewa, siku moja utaingia katika agizo kuu la vitu, tumaini hilo sasa ndilo litakalo kufanya nini? Litakutegemeza, litakuchunga, litakulinda. Lakini ikiwa hauna tumaini lolote, kaka na dada, ikiwa hautumaini kwamba siku moja utaokolewa, kwamba siku moja utaingia katika agizo kuu la vitu, Ni kawaida ukachanganyikiwa kila wakati kunapokuja matatizo, kunapokuja majaribu, lazima utaingia katika matatizo tu, kwa sababu hauna tumaini tena. Unalia kila jaribu linapotokea, unaweza kulia, hey, nitafanya namna gani? Kwa sababu tumaini lako limeguswa, hauna tumaini tena. Lakini rafiki yake wa Temsea anamwambia kwamba na tumaini humtegemeza mnyonge anayejulikana, lakini uovu hukaa ndani ya wenye dhambi. Kwa hiyo anamuomba Temsea kurejea katika tumaini, maana Temsea muda huo hakuwa tena na tumaini. Ndugu zangu, tumaini lilikuwa tayari limeshaondoka, eh? Tumaini alilokuwa nalo muda huo halikuwa tena tumaini kulingana na neno la Luba. Kwa nini mtaniuliza? Kwa sababu unapoangalia katika matatizo yake alikuwa anaomba kwamba afariki, angalau angefariki tu. Hakusema kwamba napenda kuingia katika giza kula vitu nitokane na hayo. No, nifariki kwa sababu matatizo yameingia. Kwa nini? Kwa sababu tumaini lake lilikuwa tayari limeshaguswa. Tumaini lilikuwa tayari limeshaondoka, ameshaguswa. Na hilo tumaini la Temsea liliguswa na nani, ndugu yangu? Sio mwingine, ni shetani mdima bobero mbaya, kwa sababu yeye shetani hana tena tumaini kulingana na neno. Tumaini pekee ambalo shetani mdima bobe analo ni kwamba anatumaini kwamba ulimwengu wote utafariki katika kosa, ulimwengu wote ufariki katika dhambi, kwamba usiokolewe siku moja. Hilo ndilo tumaini la shetani mdima bobe roho mbaya. Hili ndilo tumaini la demon. Hilo ndilo tumaini la bamololo mabungulane, yani malaika walioanguka. Na hilo ndilo tumaini pia la wale wote walio katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Maana hao wote hawana tumaini, kwa sababu tumaini lao haliko katika neno la Luba. Temsea sura yake ya 14 mstari wa 7 hadi 8. Hapa ni yeye sasa Temsea mwenyewe ambaye atazungumza. Mtajiuliza kwa nini sasa atazungumza? Kwa sababu rafiki yake Mukota God alifufua tumaini lake. Ndipo msikie jinsi atakavyoongea. Mti wa ajabu una tumaini. Kuna nukta mbili. Temsea anaanza kuongea na kusema mti wa ajabu una tumaini. Yeye hasemi kwamba mimi Temsea ninatumaini, bali anachukua mfano wa mti wa ajabu ambao una tumaini. Kwa nini atagusia mti wa ajabu ambao una tumaini? Anaendelea kusema ukikatwa huo mti, ukikatwa huota tena, bado hutoa chipukizi. Lakini wewe ndugu yangu, unapokuwa dhaifu, dada, kaka, je, unalo tumaini? Tumaini lako lipo? Unapoingia katika matatizo, majaribu, je, bado unatumaini? Wewe unayepitia majaribu ya demon za matukio, majaribu yanayotokana na milango uliofungua wewe mwenyewe, kumbuka siku ile ya kwanza uliopokea neno la Luba, siku ambayo ulijua siri ya tumaini ni kitu gani. Sasa maisha yako muda huu unajiona kama umejitenga na tumaini ulilokuwa nalo, kwamba hauna tena tumaini. Tumaini kwako limekuwa ni wazo, ni fikra, ni mawazo sasa tuseme. Yaani tumaini limeshakuwa ni kitu fulani, maana umejitenga sana na tumaini ulilokuwa nalo wakati uliposikia kwa siku ya kwanza mafundisho. Hicho ndicho kilicho mkuta Temsea alipopigwa na shetani mudima bobe roho mbaya. Alijiingiza katika mawazo yasiyo kulingana na neno, aliingia katika tafakari zisizo kulingana na neno Temsea, maana alisema kwamba matatizo yalimtokea, yaani kwa sababu mdima Bekokisedi ndiye sababu wa hilo. Hilo hapo moja kwa moja lilionyesha kwamba alipoteza tumaini. Mstari wa 8, Temsea anaendelea kusema mzizi wake unapozeeka ardhini, kuhusiana na mti wa ajabu, shina lake linapokufa huwa kijani tena, wakati maji yanapokaribia hutoa matawi kama mmea mchanga. Anasema mzizi wake unapozeeka ardhini, yani kaka dada, unajihisi kama vile hauna Hauna maana yoyote, unajihisi kwamba umetengwa, kwamba maana yani kuishi duniani, kwamba hauna maana yoyote kwa sababu umeguswa, kwamba hauna lengo lolote, kwamba umuhimu hauna tena, hauna thamani, watu hawakuthamini tena. Watu watakwambia hivyo kwamba wewe si wa maana, wewe unatakiwa kupotea, unatakiwa kufariki. Mambo hayo unayasikia na kuumiza, unajihisi namna hiyo, nawe unakubali hayo maneno wanayoyaongea, unakubali kwa sababu hauna tena tumaini. Lakini ikiwa una tumaini, hauwezi ukafikiria utayapuuzia tu kwa sababu hawajui ni nini wanachokiongea. Temsea anasema kwamba mti wa ajabu una tumaini, ukikatwa huota tena, bado hutoa chipukizi. Temsea anaendelea katika kitabu chake cha Temsea sura ya 27 mstari wa 6 akisema, tumaini gani limesalia kwa mtu mwovu? Tumaini gani limesalia kwa mtu mwovu? Hilo ni swali ambalo Temsea aliuliza akiwa na marafiki zake, akiwa na kaka zake katika ukweli. Maana ndugu zangu, jaribu la Temsea linapenda kutufunulia kwamba unapokuwa katika umoja wa neno, katika familia ya ukweli, na mmoja kati yetu ndani ya familia anapopatwa na matatizo, akipatikana katika wasiwasi, mfano katika mkanganyiko, katika maumivu, ni vema kumpa sapoti ndugu huyu. Ni vizuri kumpatia sapoti ndugu huyu, inaweza kwa ushauri, inaweza kwa mambo mengine yote yale ambayo anaweza akamsaidia. Haya ndio mambo ambayo tunafunzwa na hao marafiki wa Temsea waliokuja wakati Temsea alipokuwa katika matatizo. Huo ndio ujumbe wa marafiki za Temsea walitoa, maana walimthamini Temsea, hawakumwacha, walikuja kukaa naye usiku na mchana kama ilivyosema, ili kufufua tumaini na imani lake katika Luba. Temsea anasema, tumaini gani limesalia kwa mtu mwovu wakati Mudima Beko Kisedi atakapokata uzi wa maisha yake na kuondoa nafsi yake? Kuna tumaini gani ambayo inabaki? Maana yake ni nini? Ukifariki, maana yake hakuna tumaini tena, si ndio? Neno likikung'oa wewe kutoka katika chanzo, aza kwenye chanzo, hauna tena tumaini. Na hicho ndicho tunakiona kwa watu wanaotoka katika neno la Luba. Walikuwemo, walisikia, walisema ye utukufu kwa Luba, oh, asante Luba nakupenda, lakini wakati fulani wanaondoka kutoka katika neno. Na hao watu watakaoondoka hawatabaki hivyo, watakuwa sasa kinyume cha neno, kwa sababu hawana tena tumaini wanalotarajia kutoka kwa neno. Tumaini wanalotarajia sasa ni kumbomoa yule anayeleta tumaini, maana watu hao wamevuviwa na shetani Mudima Bobe. Naye Temsea wakati alipokuwa akiongea na marafiki zake alielewa vema jambo hili. Sasa anasema, tumaini gani limesalia kwa mtu mwovu wakati Mudima Beko Kisedi atakapokata uzi wa maisha yake na kuondoa nafsi yake? Kwa sababu muda huo Temsea anaelewa kwamba yeye si mtu mwovu, eh? Ingawa alikuwa katika matatizo, lakini si mtu mwovu. Kitabu cha Mienge ambayo ni Zaburi ya 25 mstari wa 21 inasema hivi: uadilifu na haki vinilinde ninapoweka tumaini langu katika neno lako. Kwa hiyo andiko linapenda kutuambia kwamba ni katika neno la Luba unatakiwa kuweka tumaini lako kaka, unatakiwa kuweka tumaini lako dada yangu. Sasa tumaini hilo linatoka wapi? Na namna gani tumaini linaanza? Tumaini linajidhihirisha namna gani? Pamoja na yote, unaelezwa kwamba weka tumaini ulilo nalo katika neno. Wanaposema tumaini lako, utajiuliza, je, ni wewe unaidhihirisha tumaini hilo? Je, hilo tumaini ni la kwako? Ni wewe unayezalisha tumaini hilo? Kitabu cha Mienge sura yake 27 mstari wa 14 inasema, weka tumaini lako katika neno la Luba, jitie nguvu na moyo wako uimarike. Weka tumaini lako katika neno la Luba. Hapana kuweka tumaini lako dada, kaka, katika dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Hapana kuweka tumaini lako dada, kaka, katika wanadamu wasio na malengo mazuri waliokuja kuanzisha dini katika zama za kati wakitumia ubongo wa kitoto. Maana unaposoma mambo yaliyo katika hivyo vitabu utasema wow, hao walikuwa wana akili kweli kweli. Lakini unapokuwa humo utafikiri kwamba wanaelimika, ila unapotoka huko unaingia katika ukweli, unasoma unasema nalo pia wameandika ile aya, tulikuwa kweli kweli wajinga kwa sababu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo usiweke tumaini lako katika hao majambazi waliokuja kuleta hayo mambo ya kupenda kutupoteza. Usiweke tumaini lako katika wafanya siasa. Hapana kuweka tumaini lako katika wafanya siasa. Hapana kuweka tumaini lako katika waganga wa kienyeji. Usiweke tumaini lako katika shetani mudima bobero mbaya. Usiweke tumaini lako katika mababu zako, katika baba yako, katika mama yako. Tumaini usiliweke huko, bali unaelezwa kwamba tumaini lako liweke katika neno la Luba. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotueleza. Kitabu cha Mienge, Zaburi 39 mstari wa 7 inasema, sasa Luba, naweza kutumaini nini? Alama ya kuuliza. Katika neno lako kuna tumaini langu. Kwa hiyo wanaongelea mtu anayetembea katika njia ya utakaso, mtu anayejua siri ya kiroho, anayeelewa kwamba katika hali inayoonekana analazimika kuweka tumaini lake katika neno la Luba. Ndio maana anasema sasa Luba, naweza kutumaini nini? Aidha tumaini langu niliweke wapi? Kwa nani? Kwa kitu gani? Ndugu zangu, tangu muda wa kutosha sana watu waliweka tumaini lao katika vitabu fulani ambavyo tulisoma vya dini. Watu waliweka tumaini lao katika watu fulani. Watu waliweka tumaini lao katika historia mbalimbali. Lakini mwanaume huyu katika Mienge, yeye alielewa vizuri, maana alianzishwa, anajua na anajiuliza swali, sasa Luba, naweza kutumaini nini? Lakini anapata jibu tena ye mwenyewe anasema kwamba kwa sababu katika neno lako humu ndimo kunapatikana nini? Kunapatikana tumaini langu. Yaani tumaini lake halipo sehemu ingine. Nikupenda kusema kwamba kaka, dada, nje ya neno hili la Luba hakuna tumaini. Nasema tena, nje ya neno la Luba, kaka zangu, dada zangu, hakuna tumaini lingine, maana tumaini ni moja tu. Tutafika hapa. Kipengele cha pili sasa, tutaenda kuonyesha tumaini linatoka wapi. Ni wapi tumaini linatoka? Maana wanakuambia weka tumaini lako. Je, ni wewe ndio unatoa hilo tumaini linatoka namna gani? Lazima mjue, ili mjue tumaini ni kitu gani. Kitabu cha Mienge sura yake ya 62 mstari wa 6 inasema namna gani? Ndiyo, nafsi yangu utumaini Luba, kwa maana tumaini langu hutoka katika neno lake. Ikiwa hauna tumaini katika Luba, narudilia tena, ni kwa sababu neno lake halikukutembelea. Awewi, ikiwa hauna tumaini katika neno la Luba, ni kwa sababu neno lake halijakutembelea, halikukutembelea. Neno lake halikukugusa, maana hauna tumaini lolote. Ndio maana neno halikukugusa, ndio maana huwezi ukajua neno la Luba. Hauwezi ukanunua tumaini, no. Hauwezi kujadiliana na tumaini hapa. Kitabu cha Mienge sura ya 119 mstari wa 49. Umenitendea mema mtumishi wako, kwa kuwa ulinipa tumaini kupitia neno lako. Kwa hiyo Loba kupitia neno lake ndiye anayepana tumaini, sio wewe ndio unatoa tumaini kwamba ndio hili. No, ni Loba kupitia neno lake ndiye anayekupatia tumaini. Lakini hilo tumaini linakuja namna gani? Kwa hiyo wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba sio kwa sababu labda ulifanya mambo mazuri au kwa sababu unafikiri kuwa mtu mzuri kwamba ndio maana neno la Luba linakupatia tumaini. Hapana, sio hivi. Kabla ya tumaini kwanza na kabla ya imani kuna udhihirisho wa neema. Maana neema inakuja kwanza, na kupitia neema imani linadhihirishwa. Hivyo ndivyo mambo ya kuna udhihirisho wa neema ambao tumepokea kwanza, na kupitia udhihirisho wa neema sasa imani linakuja, imani linadhihirishwa. Maana neema ni ipi? Neema ambayo tuko nayo, ambayo tumeipata, tumeruhusiwa kusikia neno la Loba, si ndio? Hiyo ni neema. Hivi tunasikia neno, hiyo ni neema ambayo tumeipokea. Sio kila mtu ambaye amepata hiyo neema. Huo ni udhihirisho wa neema. Tumeondolewa kutoka katika kifo cha kiroho, hizo dini zilizoletwa na wajanja. Hiyo ni neema. Tumetoka katika uongo wa dini. Sasa unapoanza kusikia neno la Loba, kwa sababu umepokea udhihirisho wa neema, ndipo imani linajidhihirisha, na una imani kwamba kila kitu kilichoumbwa kinatokana na neno la Loba. Kupitia udhihirisho wa mapenzi ya Loba, kila kitu kikaonekana. Hilo imani una, kwa sababu ulipata neema ya kusikiliza mafundisho, ukaamini hivi, ukalitambua hilo jambo. Una imani kwamba mafundisho tunayoyatoa hapa kwamba yatokani na mtu, eh? Sio mafundisho ya mtu ambaye sijui wapi Biblia nini ameleta hayo mafundisho yasikie, no. Wala sio mafundisho ya dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, bali yanatokana na neno la Loba pekee. Tayari kwa sababu ulipokea neema, udhihirisho wa neema, una imani kwamba Loba ndiye muumba pekee wa kweli. Una imani kwamba siku moja utakapotoka katika hali hii inayoonekana, katika hali nzuri kabisa, utarisi milele makao yako katika agizo kuu la vitu. Imani hilo unalo. Wakati unapokuwa na imani hilo, kweli kaka dada, utatembea katika dunia hii, kwa sababu kuna vikwazo, tunaishi humu, ila ukiwa na hilo tumaini, duniani tunajua kuna majaribu, kuna matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza, lakini sasa imani ulilo nalo litazirisha tumaini, kwa sababu una imani kwamba Loba ni juu ya kila kitu na kwamba ukibaki mwaminifu hadi mwisho utaokolewa. Hilo ni imani, hilo ni imani. Kwa hiyo katika njia yako kuna imani na sasa pia kuna tumaini, yaani una imani alafu una tumaini, kitu ambacho utakipata baadaye. Utofauti ni nini? Utofauti ni kwamba kwanza unatumaini siku moja asili yako ya sasa ya mtu, kwa mfano wa hali inayoonekana, itabadilishwa, si ndio? Una imani kwamba inawezekana kwamba hiyo asili kweli kweli itabadilishwa, si ndio? Una imani ukimaliza safari vizuri, hii asili tuliyo nayo itabadilishwa. Hilo ni imani. Sasa pamoja na hilo imani, unatumaini kwamba asili yako itabadilishwa ili kupata mwili tukufu, mwili wa asili ya agizo kuu la vitu, mwili ambao roho za agizo kuu la vitu unao. Hapo ndipo tumaini linaingilia kati sasa. Hapo ndipo mnaona wapendwa, utofauti na hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, watu wasio hata na tumaini, lakini wanalo imani lisilo katika neno la Loba. Wataamini paradiso ambayo kuna miti ya dhahabu na matunda ya dhahabu. Hilo ni tumaini lao, kwamba watakapoingia humo watakuta kuna miti ambayo ni ya dhahabu, yes, na kuna matunda ya dhahabu. Hilo ni imani lao. Wataamini katika paradiso ambamo mnaona tena wazee wanatembea, wazee kabisa wanatembea ndani ya paradiso. Ish, wamevaa miwani kwa sababu walikuwa na matatizo ya macho, wanavaa nguo za jeans. Hilo sio tumaini, ndugu zangu, hilo sio tumaini.
Sio imani kulingana na neno la Luba hata kidogo. Lakini ikiwa wewe upo hapa leo, siku ya leo, unasikiliza hapa kwenye Zoom mafundisho haya, ni kwa sababu ya tumaini. Wapendwa, tumetoka mbali. Kwa hiyo tumaini ulilo nalo ni kwamba kuhusiana na yote unayoyatenda katika ukweli, kwamba siku moja utapata thawabu yako. Hilo ni tumaini ambalo tuko nalo, kwamba sio kwa bure kila Jumapili kutumia bando lako, kutumia muda wako kuja hapa kila wakati, kwamba sio kwa bure wewe uwepo kwa wakati, kwa sababu tayari unalo tumaini, unalo imani na tumaini, una imani halafu una tumaini pia. Ndio maana uko hapa. Kitabu cha Esombe ambaye wataita Paulo wa Tarso ndani ya Biblia za kisasa, ambaye huyo Paulo ndani ya Biblia za kisasa anampinga Yehova Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa uongo wa Israeli. Mungu anasema kwamba hii tohara ni milele, yeye anakuja haina maana. Hatuongelee huyo Paulo, sisi tunaongelea Esombe ambaye ni wa kweli. Sura ya 8 mstari wa 22 nasema hakika hakika tumeokolewa. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato. Esombe anaongea na watu waliokubali neno la Loba, sio kila watu wanaosema tumeokolewa. Umeokolewa na nani na kitu gani, kwa kitu kipi, ili mtu aseme kwamba ameokolewa. Esombe anaongelea na watu waliokubali neno la Loba, watu waliopokea udhihirisho wa neema, watu waliopokea imani, na imani huzaa matendo kulingana na neno la Loba. Na watu hao wanalo imani, wanalo tumaini. Anasema hakika tumeokolewa, lakini kwa udhihirisho wa neema, kisha huja tumaini. Tunapoona kile tunachotumainia kulingana na neno, hatuiti tena kutumaini. Mambo tunayoyaona kulingana na neno, je, bado tunaweza kutilia shaka? Alama ya kuuliza. Hii Esombe. Ni kweli ukiona kile ulichokuwa unatumaini kulingana na neno, hawezi kukitumainia tena, maana tayari umeshakiona, maana umeshakiona, hauwezi ukatumaini tena. Kama jinsi nilivyosema, tunatumaini kwamba siku moja tutaingia katika agizo kuu la vitu, si ndio ndugu zangu? Lakini hatujawahi kuona agizo kuu la vitu, hata kupenya namna gani agizo kuu la vitu lipo. Wanaweza katueleza Munidi aongee, tusome ndani ya Biblia kala tambale agizo kuu la vitu ni hivi, lakini hatuwezi kupenya agizo kuu la vitu linahusiana na kitu gani hasa. Tunajua kaka zetu wa kiroho wamo humo, lakini agizo kuu la vitu liko namna gani hatujui. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ufahamu wetu wa hali hii inayoonekana wa mwili hauwezi ukapenya mambo ya kiroho. Ndio maana unaweza ukafikiri, huwezi ukaingia, kwa sababu ni ufahamu huu tulio nao katika hali hii inayoonekana. Lakini tuna imani, kwa sababu hilo imani tulilo nalo linachochewa pia na tumaini tulilo nalo. Ndio maana tunaamini kwamba agizo kuu la vitu lipo na kaka zetu wa kiroho wamo humo, nasi neno likiruhusu, tukimaliza safari vizuri salama, tutaingia nasi tutarisi. Kwa sababu tuna imani na tunatumaini hilo. Ila agizo kuu la vitu, kaka zangu, hatujaliona. Sasa shetani mudima bobe, yeye anapenda sasa kuzima tumaini letu sisi tulilo nalo la kuingia katika agizo kuu la vitu. Ndio maana atatuvuruga, atatusumbua, ataleta wasiwasi ndani mwetu, atatuletea maswali, watu waanze kujiuliza, hivi niko katika ukweli? Ni kweli kabisa hivi na hivi? Ikiwa mtu hajaelewa vizuri, anampatia wasiwasi ili kusema kwamba no, angalia vizuri, kweli uko katika ukweli. Lengo ni nini? Anapenda kugusa hilo tumaini letu tulilo nalo la siku moja kuingia katika agizo kuu la vitu. Hilo ndilo analotafuta, anatutafuta kupitia demo za matukio katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kwa sababu tuna imani na tumaini, tunasimama imara, tunatembea.
Tuendelee kutumaini, maana adui pia, ndugu zangu, analo tumaini. Adui anatumaini pia. Tumaini la adui ni lipi? Yeye anatumaini kwamba siku moja utaliacha tumaini lako. Hilo ndio tumaini la adui, kwamba siku moja tumaini ulilo nalo utaliacha. Hilo ndio tumaini lake. Tunapoona kile tunachotumainia kulingana na neno, hatuiti tena kutumaini. Mambo tunayoyaona kulingana na neno, je, bado twaweza kutilia shaka? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo kitu ulichokiona, ulichokuwa unatumaini, ukikiona hauwezi tena kutia shaka, kwa sababu umekiona jinsi kilivyo. Bali kwa sababu sisi hatujawahi kuona agizo kuu la vitu, inaweza ikawezekana tukaweka shaka, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu hatujawahi kuona. Ndio maana kunatakiwa kuwepo muungano, kuwe kitu ambacho kitatuunganisha na agizo kuu la vitu. Ingawa hatujaingia, ingawa hatujaona agizo kuu la vitu, kunatakiwa kuwe kitu kimoja ambacho kitatufanya tuwe katika muungano na agizo kuu la vitu. Na muungano huo ni imani, matendo na tumaini. Vitu vitatu hivi ndio vitu ambavyo vinatufanya tuwe sambamba na kuamini kwamba agizo kuu la vitu lipo na siku moja tutaingia. Isipokuwa imani, matendo na tumaini, hatuwezi tukaelewa kwamba kwelikweli kila kitu kitatendeka, na itakuwa ni vigumu. Lakini tukitumainia kile tusichokiona, tukingojea kwa saburi kulingana na neno. Ndio maana tunaombwa kuweka tumaini, kaka zangu, dada zangu. Maana wanasema pia atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa. Sasa katika uvumilivu huo kuna imani linalozaa matendo, kuna tumaini. Maana mtu anaweza akasema kwamba yeye anangoja, niko katika neno nangoja. Swali, je, unangoja vizuri? Unangoja vizuri? Maana unaweza ukangoja lakini uko katika mambo ambayo si mazuri. Lakini swali ambalo utajiuliza kila wakati, je, unaposema kwamba unangoja, unangoja namna gani? Uvumilivu wako ni kulingana na kitu gani? Mtu anaweza akavumilia lakini yuko katika dhambi, anaendelea kutenda dhambi lakini anavumilia. Sasa mtu huyo hadi mwisho anafikiria atapata kitu gani? Kwa hiyo ndio maana ni vema wakati unapotumaini, lazima hilo tumaini liwe kulingana na neno na lizae matunda pia. Imani la kweli, hilo ndio tumaini ambalo ni zuri. Na katika njia hatuko peke yetu, kuna kaka zetu wa kiroho ambao wanatushindikiza, ambao wanaitwa roho za agizo kuu la vitu. Kaka zetu wako nasi sambamba katika hiyo njia, maana kuna roho wa tumaini. Awe, kuna roho wa tumaini, kuna roho wa imani yupo katika agizo kuu la vitu, kuna roho wa uvumilivu, kuna roho wa saburi. Hao wote ni roho za agizo kuu la vitu, wapo. Tunaweza tukasema kwamba labda ni matunda ya mundi ya Roho Mtakatifu, tuseme mudimu sana. Esombe sura yake 23 mstari wa 13. Esombe 23:13 nasema, basi mambo haya matatu yanabaki. Kuna nukta mbili: imani, tumaini, upendo kutokana na neno. Narudilia, basi mambo haya matatu yanabaki: imani, tumaini, upendo kutokana na neno. Kwa hiyo katika imani linalotokana na neno la lugha kuna usahihi wa mambo, kuna mantiki ndani yake, kuna maarifa ndani yake, kuna akili ndani yake, kuna utambuzi ndani yake, kuna unyoofu ndani yake, kuna haki ndani ya imani hilo la kweli. Maana kuna watu waliona imani, lakini imani Halitokani na neno la Luba, lakini wana imani. Kuna watu wanaofikiri kwamba watakapofariki kwamba wataenda paradiso na humo watapewa wanawake wengi. Watapewa mabikira wa kutosha humo paradiso. Hilo ni imani. Na wengine wana imani kwamba siku moja watakapoingia katika paradiso wataendelea kunywa bia kwa sababu kuna mto wa bia katika paradiso. Hilo ni imani, kaka zangu, hilo ni imani. Watakunywa bia milele na milele, wanakunywa tu. Lakini unapoona vizuri ni imani kweli kweli, lakini ndani yake hamuna mantiki. Ndani ya imani hilo hakuna mantiki, hakuna usahihi ndani ya imani hilo, maana imani hilo si kulingana na neno la Luba. Unapokuwa na imani la kweli, haijalishi majaribu ambayo utapitia yawe ya aina gani, haijalishi matatizo, utajiweka kwenye imani, maana imani ni ngao, imani ni ulinzi. Ndugu zangu, unapotembea katika njia yako ya utakaso, huko kama vile mpanzi ambaye anaenda na panda tip tip tip, na unachokipanda huko nyuma ni matendo. Yaani unazirisha matendo yanayovuviwa na imani ambalo ni ulinzi wako. Kwa hiyo unapozirisha matendo, unalo tumaini kwamba matendo hayo yatakufuata, matendo yatakushuhudia, lakini matendo yasiwe zidi yako. Hapo itakuwa ni kosa, haitakuwa vizuri. Matendo yako ni vizuri yafanye nini? Yakushuhudie. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu, ndugu zangu, kaka zangu, ambalo hamtakiwi kulisahau. Sasa wakati unapovumilia, kaka dada, ndipo sasa unatakiwa kuvumilia katika upendo halisi. Ndio maana Isombe anasema hapa, basi mambo haya matatu yanabaki: imani, tumaini, upendo kutokana na neno. Upendo wa neno ni nini hasa, kaka zangu, dada zangu? Maana katika kila dini wanaweza wakaongelea upendo, si ndio ndugu zangu? Tuwe na upendo, tupendane. Wanaongelea upendo. Malaika walioanguka wana upendo kati yao, hamjui hivyo? Wanapendana. Shetani anapenda malaika walioanguka, shetani anapenda demon. Demon zinapendana wao kwa wao, zinaheshimiana, wana upendo, lakini sio upendo unaotokana na neno hapa. Ndio maana nikagusia kwamba dini zote pia zinaweza zikaongelea upendo, wanapendana, lakini si upendo kulingana na neno. Ndio maana wanapokuwa katika matatizo mnaona gisi wanavyopambana wenyewe, wanapigana ngumi, kutokuelewana kwa ajili ya madaraka za hili na lile, kwa sababu upendo wao si kulingana na neno. Upendo halisi hauna mipaka. Upendo halisi hauna ubaguzi. Upendo halisi hauna mashtaka isiyo ya haki. Upendo halisi ndio neno la Luba linatupatia. Angalieni ndugu zangu, mko hapa, sote tuko hapa kwenye Zoom. Ni kwa sababu ya upendo halisi wa neno la Luba, ndio maana tuko hapa. Na wapendwa, dada Kuleta hapo amekuja, ameamka mapema. Kwa nini? Wengine wanasema mbona unajisumbua, kwa nini usilale tu, tatizo liko wapi? Kwa sababu anatumaini, ana upendo, anajua ni nini anachokifanya, ndio maana yuko hapa. Lakini wale wasio na tumaini wanaweza wakaona kama labda ni ajielewi, hivyo ni hivyo tu. Na hivyo pia ni kwa upendo wa neno la Luba, unapotenda kosa fulani, mfano unajutia, unajuhisi uchungu, unajihisi maumivu, unalia, Unajihisi kwamba umechafuka, umekuwa najisi, umekuwa mchafu, lakini pamoja na hivyo, kwa sababu una upendo, unasimama, unaomba msamaha, unasonga mbele. Maana upendo wa neno la lugha unakuonyesha kwamba mimi sivumilii uchafu, ndio maana unajihisi hivi. Ndio maana unajihisi hivi. Alafu unasonga mbele. Esombe sura yake ya 32 mstari wa 4 inasema hivi: kuna mwili mmoja na mudimu sangi mmoja, kama vile tumaini mliloitiwa ni moja. Kwa hiyo tumaini, ndugu zangu, ni moja tu. Msiwasikilize watu wa nje watakaowaambia kwamba unatakiwa kuwa na imani tu katika dini fulani, unatakiwa kuwa na imani tu katika Mungu fulani, unatumaini pamoja na matendo yako utaokolewa. Haleluya, amina. No, hapana, sio hivyo. Maana mimi nimewahi kushuhudia nilipokuwa nyumbani huko, kuna baba mmoja ambaye alikuwa akiwafundisha watoto wake anasema kwamba watoto wangu, Yesu amefariki kwa ajili yetu, si ndio? Amekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Maana yake ni nini? Maana yake amechukua dhambi zetu zote. Kwa hiyo tunaweza tukatenda mabaya, hakuna tatizo, Yesu ameshachukua yote. Amen. Hilo ni imani lake. Na watu wengine watakwambia kwamba no, unatakiwa tu kumwamini Yesu Bwana awe Bwana na Mwokozi wako, basi unaokolewa. Mengine huko ni nini? Wengine watakwambia katika dini zao unatakiwa kutaja hivi. Mimi nakumbuka wakati fulani kuna video moja nafikiri nimeshawahi kuiongelea hiyo video, hadi muda huu nikiikuta huwa nacheka sana. Kuna mmoja ambaye anajiita mchungaji, kuna mwanaume mmoja sijui labda yeye alikuwa mvuta bangi, anavuta bangi yake. Sasa hao wanaojiita wachungaji si wanapenda kumwaminisha mtu kusema kwamba ikiwa mtu amekuja, ilikuwa ni mkutano wa hadhara hivi wa nje, sio kwamba ndani ya nyumba fulani, hapana. Lakini huyo anayejiita mchungaji anasema sasa, huyo anamwambia huyo jamaa ambaye alikuwa mvuta bangi tuseme, apokee maisha, aingie katika Yesu, yani apokee Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wake. Akamwambia, nikiongea hili na wewe unalifuata, si ndio? Ndio. Sema Bwana, Bwana Yesu, nakukubali, nakubali, ila hii uyafute majina yangu. Anamuuliza majina ya nini? Nikaona anamuuliza majina ya nini? Ya, afute majina yangu. No, ya ayafute katika hukumu, ayaandike kwenye uzima. Yesu Bwana uandike hivyo hivyo. Sasa katika kipengele cha kusema kwamba na leo naomba, anayesema naomba niache kuvuta bangi. Sema bangi siache, lakini nitapunguza. Sema, no, no, useme unaacha. Sema no, mimi ni mwanajeshi, siwezi nikaacha bangi, bangi nitapunguza. Hayo mambo nilicheka sana kwa sababu tatizo ni nini? Yeye anafikiri anapokiongea hicho, naye pia akifanya hivyo hivyo anamaliza ameokolewa. Hilo ni tumaini, ni imani la watu wengine. Lakini unapokuwa katika ukweli, hauwezi ukawa katika hayo mawazo, katika hizo fikra ambazo wao wanasema, ambazo wanaleta. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwasikilize wale walio wa nje huko kusema kwamba nao ukiamini tu hili tu basi kila kitu kimemalizika. Tumaini ni moja tu, na tumaini hilo linatoka katika neno la Luba. Nje ya neno la Luba hakuna tumaini. Nje ya neno la Luba ni kifo cha kiroho, ni kifo cha kiroho. Watu watajifariji kwamba ndani ya mikusanyiko yao kwamba wataokolewa. Ni kujifariji kwamba wako katika ukweli, ni wanajifariji. Mtu anapofariki kumrazi, watasema kwamba yeah, Mungu amempokea, ameenda karibu na Mungu, ameenda pembeni na Mungu. Ni kujifariji. Hawajui upande mwingine huko namna gani. Kwanza wenyewe hawana taarifa kuhusiana na hilo. Watu wanaabudu Mungu bila kujua Mungu ni nani. Ni wapi jina hilo lilianza la Mungu, limetokea wapi? Watu watauana kwa sababu ya dini Wewe dini yako ni ya uongo, mwingine oh, dini yako ni no, mtume wangu ndio wa ukweli, nabii wangu ndio wa ukweli. Wote wanabebana, wanapigana na uwana, na wote wako katika kosa, wako katika dhambi, lakini kila mmoja anajiita kwamba ni yeye aliye katika ukweli, ni yeye anayejua ukweli, mwingine kwamba hajui chochote, mwingine hajui chochote. Hayo ni mambo ambayo yanatendeka katika hali hii inayoonekana kwa baadhi kwa hizo dini zote zinazosemekana zimefunuliwa. Ukifanya mazungumzo kwa mfano, kwa wakati huu, ukifanya mazungumzo na mwanadini yeyote tu katika dini fulani ambayo unaweza ukajua, na akiona kwamba haukubaliani na mawazo yake, aidha haukubaliani na kile anachokitoa, anachokiongea, atakwambia kitu gani? Atakwambia usipokubali tatizo lako siku ya mwisho, hey, utaenda jehanamu, kuna kiama, utaenda jehanamu. Kwa sababu yeye anatumaini kwamba wewe uende jehanamu kwa sababu haukukubali kile anachokuambia. Kwa hiyo kwake yeye ukienda jehanamu ni vizuri, kwa sababu haukukubali kile alichokuwa akikwambia. Sasa ukimuuliza kupatie maelezo ya jehanamu yenyewe, atakwambia kwamba jehanamu utaungua milele na milele. Aera, utaungua milele na milele, anakwambia hivi. Sasa anapoongea hivyo, ikiwa mtu ana upendo halisi, sikilizeni kwa makini, ikiwa mtu ana upendo halisi, upendo wa neno, kwa sababu mtu amekukosea tu wakati fulani katika maisha yako ya kawaida ya kila siku, amekukosea, amekukwaza, unatamani mtu huyo aende kuungua milele na milele kwa sababu tu alikukosea kidogo tu siku moja, alafu aende kuungua milele na milele. Hilo ndio tumaini unatumaini ukiwa na upendo wa kweli. Hilo ndilo tumaini la wale walio nje, bali tunajua kwamba jehanamu haipo kama jinsi wanavyosema, utaungua milele na milele, n'importe quoi, jehanamu haipo. Esombe sura yake 40 mstari wa 10 hadi 11. Ikiwa kama, hapa ni ikiwa kama mtabaki imara na bila kutikisika katika imani, mkikosa kugeuka na kuliacha tumaini la Injili mliyosikia iliyohubiriwa. Maana yake ni nini? Maana ni kupitia Injili ambapo tumekuwa na ufahamu wa tumaini katika kipindi hichi ambacho sisi tupo, ni kupitia Injili. Ndio maana tunajua kwamba tumaini letu ni hili, ingawa tungali katika hali inayoonekana. Mkienda katika hizo dini zinazosemekana zimefunuliwa, hawawezi kuambia kuhusiana na tumaini hili, ndugu zangu. Maana ni kupitia Injili, na Injili ni habari njema. Habari njema inalishwa na udhihirisho wa neema. Unapewa neema ili kutambulishwa habari njema, ndio maana yake. Ya unapokea kwanza neema ili sasa ujue na utambue kwamba hii ndio habari njema. Bila neema huwezi ukatambua kwamba mafundisho unayoyapokea ni ya ukweli au ni ya uongo. Na ndio maana sisi tuko hapa, maana tulipokea kwanza neema, tukapewa sasa Injili. Injili sasa itatuonyesha kwamba aha, hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo inavyotakiwa. Esombe anaendelea kusema kwenye mstari wa 11, ni siri iliyofichwa tangu nyakati zote na katika zama zote, lakini sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Loba kwa njia ya Mudi aliwajulisha ni nini utajiri wa utukufu wa siri hii kati ya wale wasioanzishwa walioneemiwa, yani Jokisabe na wapili, katika muungano pamoja nanyi pia kwa imani tumaini la utukufu. Yaani ndio siri ambayo ilikuwa imefichwa kwetu, ambayo tumefunuliwa, ambayo ni Jokisabe na wapili. Nani kati yetu ambaye alikuwa anajua haya mambo? Kujua kwamba mzaliwa wa pili ndio mzaliwa wa pili, Mzaliwa wa kwanza aliitwa nani? Ilikuwa ni siri kwetu sisi ambao tumeneemiwa, ndugu zangu. Ni neema ya hali ya juu ambayo tuko nayo, ambayo tunaiishi wakati huu. Ndio maana mimi kuna mara najihisi, najiuliza kila wakati, hivi kaka zangu, dada zangu, neema hii ambayo imewajia live kabisa, utakuta wengine wako hapo wanaingia katika ukweli, lakini hawaonyeshi kweli kweli kama wamepata neema. Yaani wapo wapo tu, kama waingie kama wahache, wanatoka wanaingia wanatoka. Hadi najiuliza kweli kweli, ndugu zangu, hivi mnajua neema ambayo tuko nayo? Tuwe serious katika neema hii, tuwe serious katika njia. Mnapenda kitu gani tena ndugu zangu? Hii neema ambayo vizazi kwa vizazi hakupata hii neema. Ni wakati wetu sisi ambayo neema imetujia. Lakini mtu ameingia amepata neema, lakini hajali zaidi sana na hiyo neema. Unapenda kitu gani kaka, dada? Kumbatia neema ambayo umeipata. Unafikiri kila mtu ambaye anayo hii neema ambayo ameipata, umeipata wewe? Hakuna. Sasa tunajua ni wapi ambapo tumetoka. Ndio maana nikasema tumetoka mbali. Na ili kujua kwamba tumetoka mbali ni kwa sababu ya neema ambayo tumeipata. Sasa unapata hiyo neema tena unaifanyia sijui jinsi unavyopenda. Wengine wanaingia, ah, sitaingia, ah, sitaenda, ah, sitafanya hivi. Kwa nini tena? Mababu zetu, baba zetu wengine walifariki, hawajui ukweli ni kitu gani. Kwa nini mzaliwa wa pili aje katika kipindi hiki? Sisi wewe unaufahamu. Ah, ndugu yangu, ni hicho tu hakiwezi kukupatia kweli kweli motisha wa kuendelea kulingana na ukweli na kuwa na tumaini halisi. Hizi ni swali ambazo za kujiuliza, kaka zangu, dada zangu. Hivi mna ndio maana wakati wiki hii Jumatatu, nyote mnajua tema ya maombi ambayo tuliombea, si na neema ambayo tumeipokea. Hadi kuna wakati ambapo najiuliza mimi, hivi niko naota ziko namna gani mimi huyu? Lakini najua kwamba nao si yote ni ukweli, niko katika ukweli, ni ukweli kabisa, si yote. Yaani mzaliwa pili tuko naye. Sasa umeshapata hii neema, kumbatia neema yako, endelea sasa, kwa sababu kuna wengine ambao hawawezi wakapata hii neema. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba bila Jokisabe hatuwezi kutumaini uzima wa milele, ndugu zangu. Uzima wa milele haupo bila Jokisabe. Kitabu cha Esombe sura yake 41 mstari wa 24 inasema, hatutaki kaka na dada mkose kujua kuhusu wale wanaopumzika, wale waliofariki, mababu zetu, mababa nani, wapendwa ambao tulikuwa nao karibu wamefariki. Hatupendi kwamba tubaki katika ujinga kuhusiana na wale waliofariki, maana walio wengi walio nje hawajui wapendwa wao walifariki, lakini hawajui ni wapi walipo, aweza itatokea nini, aweza kulikuwa nini, hawajui. Lakini sisi kulingana na neema tuliyoipokea tunatambua sasa, tunajua mtu anapofariki katika ukweli yuko wapi, katika uongo anaenda wapi. Je, anaungua? No, aungue kwa sababu ya kitu gani? Moto hau. Okay, ni nini ambacho kinaendelea? Tunajua. Esomela anasema kwamba hatutaki kaka na dada mkose kujua kuhusu wale wanaopumzika, ili msiwe na huzuni kama wengine wasio na tumaini. Maana hao wote walio katika hizo dini hawana tumaini. Ndio maana wanapofariki, hey, Mungu ameniacha, hey, niombee fulani, hey, nakufa, hey, nitaenda na nani? Utaenda mwenyewe, maana mambo yako ulikuwa yatenda wewe mwenyewe. Sasa unapenda kwenda na nani? Utaenda mwenyewe tu. Hawana tumaini, wanaogopa. Esombe sura yake 54 mstari wa 35 37. Tunatamani kwamba kila mmoja wenu aonyeshe bidii ile ile ya kudumisha tumaini kamili mpaka mwisho, ili msife moyo, bali muige wale wanaojulikana ambao kwa imani na uvumilivu wanarisi ahadi. Tumaini hili tunalo kwa njia ya neno hakika na thabiti. Anapenya zaidi ya pazia la ajabu la mpasuko ambapo Jokisabe aliingia kwa ajili yetu kama kuhani mkuu. Na tushike sana taaluma ya tumaini letu, kwa maana neno la Luba ni aminifu. Huyo Mungu katika hizo dini si mwaminifu, eh? No. Mungu wa kila dini si mwaminifu, kwa sababu kuna mara anaongea kitu alafu tena anajutia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6, Mwenyezi Mungu alihuzunika sana moyoni mwake. Mungu ndani ya Biblia za kisasa anaomba Musa kwamba nenda mbele ya Farao Tena njiani anataka kumuua Musa. Utuambie afanye kitu gani? Mungu si mwaminifu. Kitabu cha Dale ambayo wateta Petro sura yake ya kwanza mstari wa 4 hadi 6 nasema, kwa hiyo tuna tumaini lililo hai. Nasimama hapa ndugu zangu, tunaambiwa kwamba tumaini tulilo nalo sisi liko hai. Msifikiri kwamba labda tumaini letu kwamba labda ni kitu fulani ambacho kiko pale kinasimama. No, tumaini liko hai, maana kuna roho wa tumaini. Kuna roho wa tumaini. Usifikiri kwamba tumaini ni kitu tu boni, liko hai, yaani lina uhai tumaini. Unapokuwa katika njia ya utakaso, kaka na dada, kuna roho wa tumaini anayekushindikiza. Lakini wewe unapokuwa katika safari, roho wa tumaini anakushindikiza, si ndio? Ukisimama alafu unarudi nyuma, yeye hasimami wala harudi nyuma. Aha. Yeye hasimami, harudi nyuma. Kwa hiyo tufanye angalisho sana, kaka zangu, dada zangu, huku tukingojea mali ambayo neno la Loba huhifadhi kwa ajili ya walio wake. Hizi ni bidhaa ambazo haziwezi kutoweka wala kuchafuliwa wala kupoteza mwangaza wao. Mstari wa 5, neno la Loba limewawekea ninyi kama mundi kwa ajili yenu, ambaye uweza wake wahifadhi kwa imani kwa nia ya wokovu, tayari kujidhihirisha mwisho wa nyakati. Mnafurahi hata ikiwa sasa ni lazima kuhuzunishwa kwa muda kidogo. Aloba. Ili andiko hili napolisoma na jinsi furaha, nitarudilia. Mnafurahi hata ikiwa sasa ni lazima kuhuzunishwa kwa muda kidogo, si kwa hiari, kwa kila aina ya majaribu kutokana na demoni za matukio. Maana yake ni nini? Ni kupenda kusema kwamba majaribu mrazi ulio nayo kaka dada, yanayokusumbua katika maisha yako ya kila siku, mambo unayoyahisi katika ndoto. Kuna ndoto zingine ambazo unaziota unasema ni nini ambayo nakufa na fiiri na ni nini? Majirani wengine wanakusonga kazini, mambo hayaendi, wengine wanapenda hivi na hivi. Majaribu unayoyapitia, wanakuambia kwamba haya yote ni ya muda kidogo tu. Ni ya muda kidogo tu, ni ya muda kidogo tu. Uwe na tumaini, imani katika Roho. Majaribu yako yanapatikana, lakini majaribu yapo ili kukufanya, kunifanya kukua. Majaribu yanatufanya kukua, kwa sababu unapokuwa katika majaribu, kwa mfano, na hayo majaribu umeyapita, umeyashinda, unakuwa kiroho, unapanda level nyingine. Maana hata kama hilo jaribu tena litakuja, utaangalia useme naenda kule. Maana umeshapitia, umeshakuwa na uzoefu tayari, unakuwa level nyingine. Hata demoni zingine za hiyo aina haziwezi zikakuvamia tena. Unapanda level nyingine. Majaribu yako hapo ili kwamba tupate kukua. Sio kwamba roho za giza kula vitu ndio wameweka majaribu ili iwe hivyo. No, ni shetani mlima ubenjo, baba wa hai. Lakini vema kwetu kutambua hilo kwamba majaribu tunayopitia kumrazi ni mambo ya kawaida, ni mambo ya muda. Ni muda kidogo. Kwa sababu ya nini? Maisha ya milele na milele ukilinganisha na haya maisha yetu ambayo tuko nayo na majaribu ambayo tuko nayo ni kitu gani? Ni muda mdogo tu. Kwa hiyo tuvumilie ndugu zangu, tuwe na tumaini tu, tubaki imara katika imani tulilonalo. Hilo ndio litatusaidia. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 62 hadi 63 nasema, muwe tayari kila wakati kujitetea dhidi ya wale wote wanaowaomba ninyi kuhalalisha tumaini lililo ndani yenu. Dada Lightness, uliuliza swali kuhusiana na hii. Nitafanya namna, naweza nikatetea, naweza nikasema nimefundishwa hivi, nimefanya. Unaweza, unaambiwa hivi, muwe tayari kila wakati kujitetea dhidi ya wale wote wanaowaomba nyinyi kuhalalisha tumaini lililo ndani yenu. Iweni tayari. Lakini wanatuambia tuwe tayari kila wakati kujitetea kuhusiana na wale wanaotaka kujua tumaini lililo ndani mwetu, lakini hawajatuambia kwamba tuwe tayari kwenda kupambana.
Hawajatuambia tuwe tayari kwenda kupambana. No, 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 no. Tuwe tayari kujitetea. Hatuna haja ya kwenda kupambana. Sijui kama unaelewa hili. Hatuna haja ya kwenda kupambana. Nenda najitayarisha kwamba mko wapi, kujeni huku. No. Lakini tuwe tayari kujitetea. Wanapokuja uko tayari. Hiyo ndio maana yake. Wanapoongea hili unaonyesha no, mko katika uongo. Ila Esombe anatuambia dale kumradhi, anasema namna gani? Lakini fanyeni hivyo kwa upole na heshima, muwe na dhamiri safi, ili wale wanaokashifu tabia zenu nzuri wapate aibu kwa ajili ya kashifa zao. Kuna watu wanaweza kukashifu, lakini ikiwa watu hao wanatambua kwamba wewe ni mtu mzuri, watakuwa na aibu. Watakuwa na aibu katika uficho, hawataongea lakini aibu itawapata. Nawaambia ni hivyo, lakini mbele ya watu hawataongea waziwazi, no, ila watajua. Dale sura yake ya kwanza mstari wa 37, iweni na mwenendo mwema miongoni mwa wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko. Mwenendo wetu uwe mzuri, sio kwa sababu uko katika neno. Unapoona mwingine ambaye yuko katika neno unaanza kudhihirisha mambo mengine, ujue no, hapana, hatuko hivyo. Uwe na mwenendo ambao uko sahihi, uwe katika ukweli, uwe kati ya wale ambao hawajui ukweli. Dhihirisha mwenendo wako ambao uko mzuri tu kila mahali. Lakisabe ambaye wataita Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 41, na ndio andiko letu la mwisho, inasema namna gani? Kila mtu aliye na tumaini hili, kila mtu aliye na tumaini hili, maana yake tumaini ya yote ambayo tumeongea hapa kuanzia mwanzo, yeyote aliye na tumaini ya haya mambo yote ambayo tumeongea, kila mtu aliye na tumaini hili katika neno la Tete anajitakasa, kwa sababu Tete ndiye mwanzilishi wa usafi. Kwa hiyo tumaini linatakiwa kuambatana na usafi, kaka zangu, dada zangu. Huwezi ukasema kwamba unatumaini lakini unatumaini katika uchafu, unaendelea kufanya mambo ambayo si kulingana na neno. Hiyo sio tumaini nzuri, sio tumaini nzuri. Yaani tumaini linatakiwa kuambatana na usafi. Unatakiwa kuwa safi ili kusema kwamba yes, niko katika tumaini. Katika dini hawawezi kuambia kuhusiana na utakaso, kaka zangu, dada zangu. Tulikuwa huko. Swala la utakaso ni mwiko. Hawatawaambia kwamba nendeni kuchunguza. Hawatawaambia kuhusiana na maarifa, no. Hekima, Maana wanawoga. Unajua woga ambao wako nao. Mkienda kuchunguza mtajua ukweli, na mkijua ukweli mtakuja kwambia tumewaona. Na ukisema kwamba umewaona wanafanya nini? Boom, waumini ipup wanajiondokea, ila hawawezi wakapita. Ndio maana watu wanaweza wakaleta kwamba kuna vijana ambao wanawikawika, loba tete, loba tete, wanasema hili, wanasema lile, nakwambia ni watu hapana kusikiliza hayo mambo. Ni manabii. Siku za mwisho kutakuja manabii wa uongo. Kwa hiyo jihadharini, msisikie. Lakini wao usiku wanaingia kwenye chumba, kwenye vyumba, wanasikiliza, wanafungua nani, wanaangalia YouTube, wanasema huu ni ukweli, lakini hawezi akasema. Kuna mchungaji mmoja ambaye mimi namjua, sina haja ya kuongea, hapana. Alini contact, kaongea naye, kaniambia Imani, huu ni ukweli. Kasema yes, huu ni ukweli. Sema lakini nina changamoto. Ni changamoto ipi? Yaani anaogopa kujilipua. Kaambia homba, neno litakusaidia. Yeah. Kwa hiyo ni wengi wanajua kwamba ni ukweli, lakini hajui ni mguu gani ambao ataanza kutumia, aende aanze wapi, aanze namna gani. Walio wengi wanaogopa, wanaogopa. Na wanaposikia ukweli, sio kwamba wanahisi kwamba Sio ukweli, no. Wanahisi vibaya kwa sababu wanajua kwamba business inataka kumalizika. Ili ndio wanaogopa zaidi sana. Sio kwamba wanaogopa kwamba huu sio ukweli, nao wanajua kwamba ni ukweli kwa asilimia yote 100%, lakini watafanya namna gani waseme kwamba hey, no. Ndio maana msifikiri na msitarajie kwamba hao wanaojiita wachungaji, hata kama wanajua ukweli, kwamba wanaweza kataja haya mambo tunayoyaongea kwa wazi na kusema kuna kijana fulani ambaye anaongea hivi kuhusiana na ukweli hivi, angalia. Wakati wakisubutu tu kuongea kwamba kuna kijana anasema hivi, waumini wao wataenda kusikiliza, wajue kwamba huyu kijana ambaye mchungaji wetu amesema ni nani, na wakienda hawatarudi eh? Kwa sababu ni ukweli, huu ni ukweli. Sasa hicho hawataki watu wajue, wanataka watu wabaki tu katika ule ujinga wao, wanajua kwamba wako katika ukweli, lakini sio hivyo. Kila mtu aliye na tumaini hili katika neno la Tite anajitakasa, kwa sababu Tite ndiye mwanzilishi wa usafi. Ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba katika dini haya mambo hawawezi wakayaeleza. Watasema kwamba, watawaambia waumini wao kwamba no, kitu cha msingi ni kuamini tu, kuwa na imani tu na kutamka baadhi ya maneno ya unaamini mtume huyu hata nabii huyu na Mungu wake na mambo mengine, basi utaokolewa. Hapana, kuhusiana na neno la Luba sio hivyo. Katika Luba ni usafi, utakaso kwenda mbele, maana ndio lengo la kila mmoja, kurisi agizo kuu. Kwa tumaini ambalo tunatakiwa kuwa nalo, kaka zangu, dada zangu, ni tumaini ambalo linatakiwa kutokana na neno tu pekee la Luba, kwa sababu bila hilo hatuwezi tukaendelea. Ndugu zangu, iweni watu wazuri. Ile ni neno la Muledi mzaliwa wa pili Zulasa. Luba anaendelea kujitukuza.